Ni shangwe na nderemo kwa jamaa na marafiki wa mwandishi wa habari nchini Zimbabwe Hopewell Chin'ono na wa mwanasiasa wa upinzani nchini humo Jacob Ngarivhume walipoachiwa kutoka gerezani Jumatano jioni. Chin'ono aliachiwa kwa dhamana kutoka gereza la Chikurubi baada ya kushikiliwa kwa karibu wiki 6. Mwandishi huyo mwenye umri wa miaka 49 anakabiliwa na shutuma za kuchochea ghasia kwa kuhamasisha watu kujiunga na maandamano ya kuipinga serikali. Akizungumza baada ya kutoka gerezani, alisema kiakili anaendelea kuwa imara.
Niliugua homa siku 3 zilizopita, lakini sasa najisikia vyema. Kimawazo niko sawa. Nimejiridhisha kuwa nilikamatwa kwa sababu nimefichua ufisadi na ni ofisi ya rais iliyoamuru nikamatwe. Tukienda mahakamani nitathibitisha hilo.
Mwandishi huyu aliachiwa baada ya kujaribu mara nne kuomba aachiwe kwa dhamana. Ameikosoa sana hali ilivyo katika gereza la Chikurubi, akisema wafungwa hawana vifaa vya usafi na wanaishi katika msongamano mkubwa. Anasema kufungwa kwake kumempa nguvu zaidi ya kufichua uovu.
Ni ajabu, na nilikuwa namwambia rafiki yangu Jacob kwamba jamaa hawa wamefanya kosa kutuweka gerezani kwa sababu tumeviona vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia tu, sasa tunavifahamu na tutaandika kwa nguvu zaidi juu ya vitu hivi.
Masharti ya kuachiwa kwake yanamzuia Chin'ono kutumia mtandao wake wa Twitter, lakini amesema atapata jukwaa jingine.
Come, Mteta.